Okay, sasa ukiangalia vegetables ziko safi. Mboga zetu unaona imeshalainika, spinach unaona imelainika, imelainika, iko safi kabisa. Sasa tunaiwekea ladha ya msingi. Chap chap. Kule nyama yetu na yenyewe iko poa kabisa. Unaweka tomato ketchup kidogo, unaweka nyanya ya kopo ya kawaida kidogo, unakoroga, unakoroga, unakoroga. Zima jiko, spinach yetu iko tayari. Kama unavyoona katika picha, spinach yetu iko tayari, ina rangi nzuri, inanukia vizuri. Mboga hazijaiva zikaungua, ni zimeiva na zina kale kaugumu gumu. Haya, tukirudi kwenye nyama sasa huku, kama unavyoona nyama imeshajikaanga vizuri kabisa. Nyama imejikaanga vizuri kabisa. Ni nyama tulioipika kwenye kikaango kwa kukaanga, lakini ukiila ladha yake ni kama nyama choma kabisa. Ladha yake inakuwa kama nyama choma. Sasa ili kupata balance taste kabisa, si ndio? Unarushia tena chumvi kidogo kwa mara ya mwisho, kama nusu kijiko cha chai. Unaona? Unaona? Unairusha, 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 unaona, unairusha, unairusha, inakuwa imekaa safi kabisa. Nayo unazimia jiko. Sasa chakula chetu kiko tayari. Chakula chetu kiko tayari. Chakula chetu kiko tayari. Kama unavyoona kila kitu kimeshaiva. Ni chap chap, tumetumia muda mfupi sana, chakula chote kiko safi. Kwa hiyo tunachukua sahani yetu hii. Chakula hiki unaweza kula na wali, na chipsi, na viazi, wewe unavyopenda. Mimi leo natamani kula na chapati. Kwa hiyo nachukua mboga majani naweka hapa, nachukua na nyama naweka hapa, vitunguu hivi, tangawizi, si ndio? Mchanganyiko wa kitunguu na tangawizi unaweka harufu nzuri, ladha nzuri, nyama yako inakuwa laini, umepika kwa muda mfupi. Mchanganyiko wa vegetables kaukau unaweka ladha ya kipekee kabisa na taste ya kipekee, yani ule ukaukau wa mboga, na pia unakuwa umepreserve nutrients zote hazijapotea. Unakula chakula chenye faida na mwili wako. Umeona? Pia unaweza kupamba na nyanya kama hivi, cherry tomatoes, weka mezani, mzee atafurahia. Kama ni mzee kaandaa chakula, mama atafurahia. Kama ni mama kaandaa chakula, basi mzee, watoto watafurahia, marafiki, nani. Kama mafunzo yanavyoendelea, kwamba tuko kwenye majaribio ya kuangalia ubora wa video na uelewa wa mafunzo pia. Naomba comments za kutosha ili nijue video mnaziona, hamzioni, mnaelewa, hamuelewi, ili nipe moyo na mimi niweze kuendelea kuandaa video nyingi zaidi. Kwa hiyo chakula unakiona kimependeza vizuri. Kwa hiyo kama nilivyosema, naomba comments za kutosha ili nijue wapi kuna mapungufu, kuna uzuri. Sasa tuanze rasmi. Kama video zenyewe mnaona ni za moja kwa moja, hazina editing, hazina effects zozote, hazina vikorombwezo vyovyote. Tunachukua just simple videos. Lakini sasa tutakapoanza rasmi, na maana tutakuwa tuna video nzuri na center nzuri ambayo kila kitu tutaweza kuona na mafunzo yatakuwa mazuri zaidi. Nawatakia kila la heri. Kama kawaida yangu, hatuwezi kupika tusionje. Changanya vegetable, nachukua na nyama.
Safi sana, napenda sana, napenda sana vegetables, napenda sana chapati. Asanteni.